Mswada wa kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua umepangiwa kuwasilishwa bungeni leo alasiri baada ya mahakama kudinda kusitisha hatua hiyo kufanyika. Huku masaibu yakizidi kumwandama Gachagua, muungano wa wawakilishi wa kike wametangaza kuunga mkono kutimuliwa kwa Gachagua. Boniface Barasa anaangazia suala hilo.
Wakizungumza kwenye hafla ya Wezesha Mama Inua Jamii awamu ya kaunti ya Samburu, wawakilishi hao wa kike zaidi ya 10 kutoka kaunti mbalimbali wameonekana kumwagia mafuta safari ya naibu rais Rigathi Gachagua mlimani kuwa telezi saa chache kabla mswada huo kuwasilishwa bungeni.
I will prefer to support the nation of Kenya and the national agenda of Kenya rather than support my regional agenda. So kama kutakuwa na maneno, mimi nitasimama na nchi ya Kenya, mimi sitasimama na ukabila. Na mimi najua mmesikia maneno mingi inaendelea kule Nairobi, sitaitaja, lakini nasema ikikuja kule bungeni ni kufinish kumalo.
Rais pamoja na naibu wake ni symbol of national unity. And therefore, if the impeachment motion that will be before parliament is what will bring this country to sanity, we are ready for it as members of parliament and we will deal with it. Tumalizane na hiyo biashara once and for all.
Wabunge hao wanaposakata ngarambe ya kutimuliwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua afisini, wamemkosoa kwa kufeli kutekeleza majukumu yake ya kuwa msaidizi wa rais na badala yake kurindima siasa za mlimani.
Having an impeachment on the floor very soon. And it is not our wish for us to go to that extent.
Tunataka viongozi ambao wataongoza kabila zote katika nchi. Tunatafuta unifying leaders kuanzia chini mpaka juu, na tutahakikisha ya kuwa tunapata viongozi ambao watatuchukua sisi wote kama Wakenya na si kutuchukua kwa misingi ya kikabila.
Viongozi hao wanapoelekeza makombora ya ukosoaji kwa Gachagua, wanadai siasa zake za mlimani zimeonekana kumchongea na kumwashiria kuwa kiongozi mkabila.
Hatutaki wale watu wanaanza kuleta maneno ya ukabila Kenya. Kenya ni moja na sisi ni watu wa moja, tutakaa hivyo na tutaendelea hivyo hivyo.
Kwa serikali. Na sisi tunataka serikali ya muungano. Tunataka kufanya kazi pamoja kama Wakenya. Samburu County iko na jamii zote za Kenya mzima, na sisi tunaishi kwa amani, na sisi tunatembea na serikali.
Siasa za Mlima Kenya alioahidi naibu rais Rigathi Gachagua kulinda na kutetea zikionekana kumchongea, wachanganuzi wa masuala ya kisiasa wanahoji ni bosi wake Gachagua ambaye ni Rais William Ruto anayeweza kumkwamua kutokana na masaibu yanayomfika. Boniface Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi la Samburu.